Yes, I see. Kama kawaida yetu, as usual, naitwa Mohamed Gawaza, hilo ndo majina langu. So today nataka nifahamishe kunako jambo moja, na ni jambo zuri na si jambo gumu sana katika kufanikisha, japokuwa kuna changamoto kwa namna moja ama nyingine katika kuweza kulihandle jambo hili. Nataka nielekeze jinsi gani tunaweza tukatengeneza chili sauce. Chili sauce ni bidhaa ambayo mara nyingi sana inatumika sasa katika vibanda vya chips kwa ajili ya kulia chips mayai, chips kavu, whatever. Vile vile imepigwa hatua mpaka sasa hizi majumbani tunalia, wengine wanalia scones zile mikate, wengine wanalia na siagi, sijui chili na vitu kama hivyo. Sasa wale wengi wanakuta wanatamani sana kuitumia hii chili sauce, lakini hatujui njia ambazo tunaweza tukazipitia kwa namna moja ama nyingine ili tuweze kufanikisha katika kuitengeneza chili sauce. Baki na mimi Mohamed Gawaza, leo hii nitakufahamisha hatua ya kwanza mpaka hatua ya sita ya maandalizi, vipi vinahitajika ili mtu aweze kutengeneza chili sauce. Na hiyo katika video ya kwanza nitakutajia vipimo, na katika video ya pili nitakufahamisha hatua 1 mpaka 7 kama sio 6 za utengenezaji wa chili sauce, na inakuwa imekamilika kabisa yenye ubora safi kama ile ambayo wanatumia viwandani. Zipo nyingi sana chili sauce, kuna aina nyingi sana. Pale Iringa zamani kulikuwa kuna kiwanda cha chili sauce, sidhani kama saizi kipo, ila pale Iringa wanaita Madaba kama sikosei, Iringa Madaba kulikuwa na kiwanda cha chili sauce, nadhani ndio ilikuwa ni kiwanda cha kwanza Tanzania kwa kutengeneza chili. Vile vile Buguruni kama sikosei ilikuwa ni Buguruni Malapa kwa nyuma panaita Flozana. Kulikuwa kuna kiwanda vile vile cha chili sauce, lakini nilisikia hakijasajiliwa na kimefungiwa usajili wake mpaka leo hii hawafanyi production. Kwa hiyo ni chance na ni fursa kwa vijana ambao wanataka kufungua viwanda, wanaweza wakapiga jicho katika upande huu vile vile waweze kufungua viwanda vya chili sauce. Kwa upande wangu mimi sijaona kama ni kitu cha muhimu sana katika kufungua kiwanda cha chili sauce, kwa sababu naona kama faida inakuwa ni ndogo nikipiga mahesabu na tathmini ya nyanya, lakini kama upo tayari unaweza kucalculate faida na hasara, kisha ukaanza production mara moja, mwisho wa siku ukamiliki uchumi na ukamiliki kiwanda chako na kampuni yako ikasajiliwa kabisa. Vile vile kuna Kings Tomato Sauce na Kings Chili Sauce. Nadhani hii ni kampuni mpya inakuja kasi sana Dar es Salaam, na suspect baada ya miaka 5 mbele hawa jamaa watakuwa sio poa, kwa sababu wamefunika kabisa chili sauce ambazo zinatoka nchi za nje, wamefunika chili sauce ambazo zinatoka Iringa na mikoa mingine. Sasa hizi Dar es Salaam mtu ambaye anapika chips ukimuuliza anatumia chili gani au anatumia tomato gani, lazima atakwambia tunatumia Kings. Kwa hiyo Kings Chili Sauce ni kitu ambacho kinakuja kwa kasi, na mimi napiga mahesabu kwa baada ya miaka 5 itakuwa kampuni kubwa sana ambayo inaweza kufanya vizuri sana. So big up kwa mtu ambaye anafanya production ya Kings na aliyezalisha, aliyeandaa hii program. Namshukuru sana, anaendelea kuwapa ajira vijana, anaendelea kufanya vitu vya muhimu ambavyo vinakuja kuwa na effect kubwa sana ambayo ni positive katika jamii. So tuache maneno, twende katika kazi sasa. Chili sauce ni kitu cha muhimu sana. Kuna vitu ambavyo vinatumika moja kwa moja katika utengenezaji wa chili sauce, ikiwemo cha kwanza kabisa mtu lazima utumie pilipili, kwa sababu kuna tofauti kati ya chili sauce na tomato sauce. Chili sauce lazima uwe na pilipili. Pilipili lazima itumike, na pilipili ambazo inabidi tumie ni zile ambazo zimeshaiva, zimeshakuwa nyekundu kabisa. Kwa hiyo sitakutajia kipimo kwamba ni kiasi gani, kiasi gani, kwa sababu mimi vipimo mara nyingi huwaga nafanya darasa kupitia WhatsApp account zangu kwa wale ambao wanakuwa wananilipa. Kwa hiyo cha kwanza kuwa na pilipili, na hapa it's better kuwa na pilipili yale mapilipili makubwa yale, sio mapilipili yo, pilipili zinazowasha zile, kama pilipili mbuzi na zingine ambazo zinakuwa zile kubwa. Kwa hiyo utatumia zile ili ziweze kusupport katika utengenezaji wako wa chili sauce. Na kitu cha pili utatumia nyanya ambazo vile vile zimeiva vizuri sana. Kama haujui nyanya zinapatikana wapi, Iringa wanalima sana nyanya, ndio maana hata kiwanda cha chili sauce cha kwanza Tanzania nadhani kilikuwa Iringa. Ipogoro pale kuna depo yao pale, kuna nyanya nyingi sana wanapokea. Vile vile hapa Mikumi, baina Mikumi na Morogoro mjini hapa kuna kamji hapa, sio anaita vipi, anaita sijajua jina gani anaita wale. Vile vile pale kuna nyanya nyingi sana. Kuna kipindi walikuwa wanauza nyanya Mpaka ndoo kubwa shilingi 500 kwa sababu nyanya ilikuwa hazina soko. Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni fursa kwa hawa Kings na watu wengine ambao wanafanya production ya utengenezaji wa pilipili na utengenezaji wa chili na tomato sauce. Na kitu kingine tutatumia ni kitunguu saumu ambacho kitakuwa vile vile kizuri kizima, hakina effect na mbaya yoyote. Vile vile tutatumia mafuta ya kura ambayo tunafahamu kuna aina nyingi sana za mafuta ya kura, kuna ya alizeti, kuna haya ya kawaida. Kwa hiyo tumia tu mafuta ambayo unaona yapo mazuri. Kama ya alizeti unatakiwa uyapashe kwanza jikoni yachemke vizuri ili aondoke ile harufu yake. Na kama mengine haya basi utatumia moja kwa moja, kuna kolie, kuna mengine sio Sundrop na vingine kama hivyo. Vile vile utakuwa na sukari. Sukari itakuwa ni kiasi kadhaa, kwa hiyo lazima mtu ujue kiasi gani unataka kutengeneza chili yako na kiasi sukari utaweka kiasi gani. Vile vile tutatumia maji ya moto kikombe kimoja. Kwa nini nikutajia maji ya moto? Kwa sababu ukizidisha maji ni tatizo, ukipunguza ni tatizo. Kwa hiyo acha nikutajia kwenye maji kikombe kimoja. Na cha mwisho kabisa tunakuwa na preservative ambayo wengine tunapishana sana hapa. Wengine wanasema kuna vinegar na ni preservative, na wengine wanasema kuna kitu inaitwa sodium nitrate na ni preservative, na wengine wanatumia sodium benzoate. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi hizi zote tatu ni preservative, lakini sijawahi kutumia hizi zingine kama sodium nitrate na sodium benzoate sijawahi kuzitumia, lakini mara nyingi vinegar nimeshawahi kuitumia nikaona uzuri wake. Na wanasema ukitengeneza chili kama chili ikakaa sokoni inaweza ikastay baada ya miezi 3 mpaka miezi 6, lakini ukitia vinegar inaweza ikastay sokoni kwa muda usiopungua hata mwaka mmoja. Kwa hiyo hiyo ni umuhimu wa kitu ambacho kinaitwa preservative. Unapozungumzia preservative, kwa sisi wanasayansi tunazungumzia ni kitu ambacho kinaweza kikatunza bidhaa yako ikae muda mrefu bila kuharibika. Sawa sana katika sabuni tunapozungumzia formalin au formalin. Tukitia formalin katika sabuni inaweza kukaa sabuni mpaka miaka 2 bila kuharibika. Au kwenye maji wengine wanatumia preservative ambayo ni chlorine, wanaua kabisa bakteria, au ile UV light, wanapitisha maji katika UV light wanaua kabisa bakteria. So tuishie hapa. Kuna vitu nimeshakutajia hapo. Kwa hiyo andaa vitu hivi, kisha ukiwa tayari nipigie simu. Namba zangu za simu 0718567689 0684863138 na nyingine nyingi kabisa. So shukrani kwa wale ambao tayari wanaendelea kunifuatilia, kusubscribe kupitia YouTube channel yangu. Naitwa Mohamed Gawaza, channel yetu inaitwa Gawaza Brain. Usisahau kusubscribe, like, comment. Kama kuna tatizo hapo hujaelewa, sijaelewa kitu gani nilichokitaja, comment hapo chini. Lakini kwa darasa zaidi nifuate WhatsApp, nitakufahamisha. Tukutane katika episode ya pili. Thank you.